Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa leo katika jina la Yesu tukaweze kukaa katika neno la Bwana, kwa maana Mungu ni mwaminifu. God is so faithful to us. Kuna mambo ambaye katika maisha ya mwanadamu, unless ujipate katika hali ya kumjua Mungu, ujue Mungu katika maisha yako, knowing God in your life. Praise the name of the Lord. Knowing God in your life, umjue Mungu katika maisha yako, kwa sababu unapomjua Mungu kuna mambo kadhaa ambayo utakayapitia, na unapoyapitia uko na Mungu. Kitu ya kwanza, unapitia jangwa, uko na Mungu. Unapitia mambo mazito, uko na Mungu. Kwa hivyo kile ambacho ningeongea siku ya leo ni heri kuwa na Mungu hata ukiwa kwenye jangwa. Ni kwa sababu kwenye jangwa yeye ndiye atakayechibua kizima, kama vile alifanya wakati wa Ishmaeli, kwa sababu walikuwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Kanisa ambalo liko na Mungu, mambo makubwa hutendeka, na mambo ambayo unayaangalia katika maisha yako na unaona haya mambo siyawezi kuyafanya, imeniumiza kiwango fulani. Ni katika hali ile unajicommit kwa Mungu, unaweza unajiashiria kwa Mungu, unajipatiana kwa Mungu. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu katika maisha yako ndiyo itakaye kufanya ufike kiwango ambacho Mungu anataka ufike. Kuna mambo ningetaka tuangalie ni nini hasa wakati uko katika jangwa na hauna Mungu, ni mambo gani hupatikana? Number one, unaangamia na hakuna wa kukuambia pole. Praise the name of the living God. Unaangamia na hakuna wa kukuambia kwamba jipe moyo. Unaangamia, hakuna wa kukushika mkono. Praise the name of the living God. Lakini ukiwa kwenye jangwa na uko na Mungu, anakuambiaga jipe moyo mtoto wangu, kwa sababu haya ni mambo ambayo itakuja kupita. Na ndiposa maandiko inatuambia katika Isaia 3:10 ya kwamba waambie watakatifu mambo yao yatakuwa sawa. You know why? Ni kwa sababu wako na Mungu. When you have God in your life, hata upitie katika jangwa, haya mambo unaona haitakuwa mzigo mkubwa kwako. Wapendwa, mahali popote ulipo, jipatie nini ile jambo la kusema ya kwamba neema ya Mungu inanitosha. Neema ya Mungu inanitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia unaona kuna mambo ambaye uliweza kuyafanya lakini sasa hauyafanyi. Kuna mahali ungeweza kwenda leo hauendi. Kuna mambo ambayo ungefikiria kuyafanya na uyafanye leo unafikiria lakini hauwezi. Ni kwa sababu kuna kajangwa ambao unayapitia. Hiyo jangwa ambayo umeipitia, bora hiyo uwe katika njia za Mungu. Ni kwa sababu hiyo jangwa inafanyaga maisha yako ikaweze kusimama vyema. Praise the name of the living God. Wana wa Israeli walipitia katika jangwa, unakumbuka? Wakapita mambo mazito, wakapitia mahali ambapo kulikuwa kuzito sana, mpaka mahali walifika wakauliza Musa, na kwani kule Misri umetutoa kulikuwa na malenge? Tulikula malenge huko, hata kama tulifanya kazi gumu, tulikula maembe, malenge. Tazama, walikuwa kwenye jangwa, lakini Musa akawaambia, jipeni moyo, kuna utukufu wa Bwana unakuja juu ya maisha yenu. Ni kwa sababu wakati uko kwenye jangwa kuna mambo mazito, lakini kuna mtu wa kukuhimiza. Kuwa kwenye jangwa na hauna Mungu ndani yako, unakuta ya kwamba mambo yako yote inaenda vibaya. Kuna mambo unapitia, unajiuliza, haya mambo yote napitia, kwa nini nayapitia? Na kwa nini mambo haya inaonekana ni kama haiishi? Ũgekoraga wĩ handũ kawerũ-inĩ. Rĩrĩa wĩ werũ-inĩ, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũkorwo na Ngai. Werũ-inĩ ũtarĩ na Ngai nĩ gũthira ũthiraga, no werũ-inĩ wĩ na Ngai, Ngai nĩ akũnyitagĩrĩra na akwĩra wĩhe hinya mwana wakwa. Praise the name of the living God. Ni vizuri kuwa kwenye jangwa na Mungu. No maũndũ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa ũrona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ maritũ, no ũtarĩ na Ngai maũndũ macio ndũngĩhota. Yaani bila Mungu haya mambo hauwezi ukayaweza. Praise the name of the living God. Na ndiposa katika kitabu cha Isaia 11 mstari wake wa 11, in that day the Lord will reach out his hand a second time to reclaim the surviving remnant. Praise the name of the living God. Haya, hiyo ndio neno la Mungu. Ati wakati ule Mungu atafikisha mkono wake kwa ili akaweze kuwashikilia the remnant, mabaki gucokerera aracokerera. Praise the name of the living God. Koguo kiugo kĩa Ngai kiuga the remnant, matigari ma Ngai. Wakati unapopitia katika jangwa, ukiwa na Mungu atakushikilia, atasimama pamoja na wewe. Na ndiposa Isaia hiyo 11:11 imetuambia kwamba in that day the Lord will reach out his hand a second chance, a second time. Ni kumaanisha alikuwaga na wewe akakuondokea, sasa anarudi tena. Ni wakati uko kwenye jangwa, na wakati uko kwenye jangwa, kitu kimoja unastahili kufanya, you must be very careful ili ukaweze kutokea kwenye hiyo jangwa. Na ukiwa kwenye jangwa, kuna mambo mazito hupitia, kuna mambo unaonaga hii hapana, hapa mambo haya imeniumiza. Unajipata ya kwamba kuna mambo ambayo ulikuwa unaweza kufanya hauyafanyi. Ulikuwaga na pesa, hauna pesa. Ulikuwa na marafiki walikuondokea. Wakati ule ni wakati uko kwenye jangwa. Kwenye jangwa hakuna rafiki. Ukiwa kwenye jangwa hakuna wa kukuambia uko aje. Ukiwa kwenye jangwa ni mambo mazito unapitia peke yako, lakini nataka kuambia ya kwamba yule ambaye ataweza kukutoa kwenye jangwa ni Mungu peke yake. Yule ambaye hawezi akakuashiria ukiwa kwenye jangwa ni Mungu peke yake. Ukiwa kwenye jangwa hata mafuta ya kujipaka hupatangi. Ukiwa kwenye jangwa hata breakfast ni shida. Ukiwa kwenye jangwa hata kufungua nyumba ni kila siku. Ukiwa kwenye jangwa hauna rafiki. Ni kwa sababu kwenye jangwa kuna mambo ambayo unaweza kuyapitia, na haya mambo unaweza unayapitia inafanyanga maisha ya mwanadamu ikaweze kufika mahali anaanza kujirudia, akajia kwiyuria kai gwathire atia riria wi thiini wa werũ. Werũ mũndũ ndendagwo, uri werũ-inĩ mũndũ ndendagwo, uri kuria werũ-inĩ. Praise the name of the Lord. Uri werũ-inĩ nĩ maũndũ maritũ monekaga, no Ngai witũ na taũ nĩ mwĩhokeku, nĩekaga maũndũ magatũma mũtũrĩre wa mũndũ ũgarũrũke. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, ukiwa kwenye jangwa, you must be very careful. Praise the name of the living God. Na ndiposa maandiko inatuambia ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi, sitawaashiria. Mungu hatatuashiria. Ni heri, kwa sababu kwenye jangwa hata marafiki wanakuondokeaga. Kwenye jangwa hata watu wenu wanakuondokea. Ukiwa kwenye jangwa, praise the name of the living, uthiaga nginya kĩratũ gĩgathira ndira. Ni kwa sababu uko kwenye jangwa. Lakini katika hiyo kwenye jangwa, kaa katika njia za Bwana. Walk with God, stay with God, don't move away from God, kwa sababu uko kwenye jangwa. Hata kama watu watakuashiria, wewe mwenyewe usitoke kwa Mungu, kaa kwenye Mungu. Praise the name of the living God. Yes, ni kwa sababu haya mambo unayapitia leo sio yale mambo ambayo unaweza kuyaona tena. Itapita. Praise the name of the living God. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba nitawaondoa, nitawaokoa kutokana na yale mambo. Koguo rĩrĩa wĩ werũ-inĩ, ikaraga na Ngai mũno. Ndũkanatige Ngai tondũ wĩ werũ-inĩ. Ona wahingĩrwo nyũmba, ikara na Ngai. Ti kuga atĩ kũhingĩrwo nyũmba ndũrĩ na Ngai. Nĩ andũ makũnjanjagi, wĩ na Ngai, no nĩ kawerũ-inĩ kau, kawerũ-inĩ kau. Ũbutagwo wĩra wĩ na Ngai. Praise the name of the living God. Ũrwaraga wĩ na Ngai. No nĩ tondũ arenda gũkũingĩria harĩa, ũkiuma hau maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Ukiwa kwenye jangwa ujue uko kwenye moto. Ni moto ambaye hautakumaliza. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema ya kwamba majaribu haya haitakumaliza. Kwa hivyo hiyo jangwa, wewe tulia, mngojee Mungu. Wewe tulia. Hata kama hauna hela siku ya leo, uko kwenye kajangwa, unajaribu, unaona kwingine kunanuka nyama, wewe kwako ona matharo nĩ thĩna, wewe ũmĩrĩrie. Ngai witũ nĩ aroka na nĩ agũcenjia mũtũrĩre waku. Maisha yako itabadilika, maisha yako itakuwa mengine ukimngojea Mungu. Wanakorwo werũ-inĩ, Ngai agakũruta. Wanarwara, Ngai agakuhonia. Ukagonjeka, Mungu akakuponya. Watoto wakafukuzwa shule, Bwana akakupatia school fees, wakarudi shule. Haujawahi isha hiyo jangwa. Siku ya leo uko ndani yake, sio ya kukuangamiza, sio ya kukumaliza, ni jangwa ya kufanya utokee ukiwa kitu ambaye ni kizito katika ufalme wa Bwana. Praise the name of the living God. Wapendwa, wacha niwaambie siku ya leo, ni mambo gani ambayo unapitia unaona ni kama Mungu alikuashiria, hajakuashiria. Haleluya! Na usimuashirie Mungu. Heri marafiki wote wakuashirie, heri watu wote watoke kwako, lakini usifanye Mungu atoke kwako. Mungu akitoka kwako, akikuashiria tu, Mungu aseme sasa mimi sitatembea na wewe, ujue haya ni mambo mazito utakayoyapitia. Na ndiposa maandiko imetuambia hiyo katika Zaburi Isaia 11:11, in that day the Lord will reach out the hand a second time, a second time, a second time. The first time he was there, akakuondokea. Now this is now a second time. And anasema the remnant, mabaki, wale ambaye watakayesimama. Na ndiposa Gideon akaambiwa wapeleke mtoni. Sio wote wataenda kwenye vita, sio wote watashinda hii, wapeleke kule ukawapime.
Kuna wakati wa kupimwa wapendwa, labda siku ya leo unapimwa uonekane kama utamwasha Mungu, usimwashe Mungu. Na ndiposa Stefano alipokuwa anapigwa mawe alisema, Bwana wasamehe, hawajui wanaofanya, na ni kukufa anakufa. Angeongea mambo mazito aseme kai Ngai wandiganĩirie, kai wariganĩirwo nĩ niĩ ona ndigagũtungatĩra, lakini akasema Mungu tazama, waone na uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema roho yake ikaenda katika ufalme. Praise the name of the living God. So hivyo ndivyo mambo tunayoyapitia siku ya leo, unless ujue Mungu zaidi, unless utembee na Mungu. Ngai, kwa Ngai nĩ kwega, kwa Ngai nĩ kũrĩ hinya, kwa Ngai nĩ kũrĩ ũhoti. Wapendwa, wacha tukae katika Bwana, wacha tutembee katika njia zake, wacha tukae katika kulingana mapenzi yake. Hiyo jangwa unayoyapitia siku ya leo, haya mambo siyo ya kukumaliza. Haya mambo ni mambo ya kufanya ukaweze kukomaa kiroho, ukaweze kufika kiwango kingine, ukaweze kukaa katika njia zake. Usiondoke kwa Mungu, kwa sababu unapoondoka kwa Mungu hakuna kitu kitakayefanyika katika maisha yako. Guthinika kuria ũrathĩnĩka tondu wa gũkorwo ũtarĩ na Ngai, nĩ ũrwaraga wĩna Ngai, nĩ ũhingagĩrwo nyũmba wĩna Ngai, no thutha wa mothe nĩ okaga kũhonokia. Ngai wa mwaro mũrathima. Mungu awabariki sana, awatendee mambo mema. Nashukuru kwa sababu yako, nashukuru kwa sababu ya mahali ulipo. Bwana akaweze kuwabariki, akuwabariki sana. Huyu ni Reverend Charles Maina na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko hapa katika kanisa la God Grace Ministry Fellowship where everybody is somebody and Jesus is the Lord. Tuko hapa Saika Jada Estate na hapa ndio tuko, na tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hapa kwa kusudi lake katika jina la Yesu. Nawakaribisha katika ibada ya siku ya leo, ibada ya baraka za Bwana, ibada ya kuinuliwa, ibada ya upako. Ni kwa sababu haya mambo yote tunayoyafanya ni kwa sababu ya Mungu. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema. Kama huna kanisa mahali ya kuenda, njoo hapa, tunakukaribisha na Bwana atakuonekania na Bwana atakutendea mema. In Jesus mighty name. Shalom, shalom. God bless you.